Kwa nini kuna wajane wengi kuliko wagane? Tumeshajiuliza kuna wajane wengi kuliko wagane. Kwa nini? Kuna wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wake zao. Kwa nini? Ukiangalia sana, wanawake wengi wanapopata changamoto katika familia zao wanapenda sana kuwaambia watu wengine, kuzungumuza, kufunua, kujifunua na kusema yaliyomo mioyoni mwao. Wanalia, anatafuta mtu tu alie. Akishalia anatoka kule anaendelea kupambana. Lakini wanaume wengi sisi tunayabeba mioyoni, tunasema kufa kama mwanaume. Hamtaki kusema kidiru, kufa kama mwanaume, na mnakufa kama wanaume kweli, na tunakuzika. Na huyo ambaye alikuwa mnagombana nyumbani kila siku, ametoka ameenda kwa jirani zake, ameongea na marafiki zake, amefunua yaliyomo, ametoka pale anarudi amelia, mambo yanakwenda, anaendelea, anaishi miaka 100, na wewe miaka 50 umekwenda, kwa sababu unakufa kama mwanaume, na mnakufa kweli. Tusife kama wanaume, ndugu zangu. Tafuta msaada, tafuta marafiki, kuwa na rafiki wa kulia kwake, uende ulie, ujifunue. Kama mke anakupiga, nenda mwambie, aisee, mimi huyu mwanamke ananimaliza huko ndani. Atakucheka, lakini walau umetoa. Kwa sababu wanaume wengi wanapigwa tu, lakini hawataki kusema, wanakufa kama na wanakufa kweli, kwa sababu amebeba mazito ndani ya mioyo yao, wamebeba yote haya mpaka kaburini. Hapana, tufike mahali tufunue, tuseme. Tunaposema, anasema tatizo ukilisema ni nusu ya suluhu ya tatizo lako. Suluhisho ya tatizo lako ukilisema umesuluhisha nusu yake, lakini ukiliweka ndani, basi ndio tunapata pressure, magonjwa ya moyo, sijui na nini. Alikuwa vizuri tu, sasa tunakuaje? Amekufa haraka, tunasikia tu pap, amefariki. Nini? Kumbe alikuwa ameyabeba. Lazima tuyaseme. Tafuta rafiki, tafuta mtu wa kuzungumza naye, wa kumwambia yaliyomo unayopitia. Kama ni padri, kama ni sista, kama yeyote, nenda uongee naye, atoe moyoni. Lia kama ni kulia, itakusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi hulia, mimi natafuta, sisi tunashauriwa kuwa na padri mwenye anakusikiliza. Mambo yakikuzidi kimbia kwake. Unaona natoka hapa nimeenda Nairobi, nasema ameenda Nairobi kwa mama yake. Hapana, naenda kulia kwa mapadri wenzangu, aisee, huku mimi naumia, nifanyeje? Nitalia, hana suluhisho, kwa sababu hata kuja Kendeke kunisaidia, hana suluhisho, lakini walau nifanye nini? Ninarudi hapa, mnaona ninaendelea. Watu wengi walikuwa wanaona nikienda Nairobi, nikirudi wanasema leo uko vizuri kidogo. Ulitoka hapa ni kama umekonda, umerudi umenenepa kidogo, umekula, umeenda kunyonya maziwa ya mama. Hamna maziwa ya mama ndugu zangu. Ni kwenda kulia. Na ninaporudi niko vizuri, nitabasamu tena. Na maisha yanafanya nini? Usife kama mwanaume. Tafuta rafiki, ndugu yoyote, mseme, mwambie kinachoendelea ili uweze kuyaondoa moyoni, na Mungu ataendelea. Huyo ndiye Yesu unatembea naye. Huyo ndiye Yesu rafiki ambaye walao anakusikiliza bila hukumu, bila kuhukumu kwamba wewe umeshindwa. Hapana. Tafuta mtu ongea naye, ataweza kusikiliza, na hiyo itakuwa nusu ya suluhisho ya changamoto zako. Hata akikucheka wewe umemtoa, umeyatoa moyoni, umemwachia pale, umeenda zako. Akucheke, akutangaze, wewe maisha yamefanya nini? Huko ndani umetoa mzigo uliokuwa nao, na walau umekuwa mwepesi na maisha yanaenda mbele. Tumsifu Yesu Kristo.